Iko mipango mizuri kwa upande wa jiji ambayo imeshafanya kabla hata baraza la madiwani halijaanza. Lakini huku kufanya vibaya, pamoja na kwamba nisingependa kusema nani amesababisha, ni wazi kila mtu anafahamu nani amesababisha, sio? Lakini sasa tunajaribu kuweka utaratibu mzuri ambao wananchi wataona kwamba hii timu ni ya kwao, wananchi wa Mbeya mjini. Kila mtu atakavyoshiriki ataona kwamba kweli ni ya kwake, atajua ni ya kwake kwa namna gani. Vijana wetu wanaojua kucheza mpira wako wengi hapa Mbeya mjini, na mimi huendesha michezo, mimi huendesha yani hizo ligi sana kupitia Tulia Trust. Kwa maana hiyo tunawaona vijana wenye vipaji. Sasa ukiwa unatoka kwa mfano kata ya Itezi, unayo Itezi FC, unayo Itezi vijana. Akitoka kijana kwenye hiyo timu akawa anacheza kwenye hii timu, watu wanaona kwamba na wenyewe wanahusiana nayo. Lakini sasa ukileta hii timu ni ya halmashauri, ni tofauti na hizo timu zingine ambazo ziko huko. Kwa kuwa ni timu ya halmashauri, lazima sisi halmashauri tuwaone watoto wetu wakicheza huko, ili tunapoenda pale tunasema tunataka tukamuone Lengwa anacheza pale, kwa sababu Lengwa ndio wa kwetu. Sasa hatuwezi kujaza wageni humo kwenye timu afu tukawalazimisha wananchi kwamba ni ya kwao. Kwa hiyo haya ninayoyasema ndio mawazo yao wanayoyatoa huko, wanatamani watoto wao wacheze kwenye timu. Sasa vitu kama hivyo vitatuchukua muda, lakini lazima tuanze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo huo ni mpango mmojawapo. Yanapoendelea haya hii michezo mingine kwenye kata, kwenye ngazi zote, yani lazima makocha wetu ambao wanapewa kazi, na sasa hivi nimepewa taarifa tunapata kocha mpya, na yeye atakapokuja tutamueleza kwamba bwana, sikiliza, kuna michezo mbalimbali inaendelea hapa Mbeya mjini, fuatilia hiyo michezo uwapate wachezaji kutoka huko, ili sisi wana Mbeya tuone watoto wetu wanacheza hapo, tuone timu ni ya kwetu. Sio unachagua tu watu wametoka wapi. Sasa sisi tunaona sasa hii ina tofauti gani na Simba na Yanga? Tunaona hakuna tofauti, lakini hii timu ni ya halmashauri, kwa hiyo lazima ionekane na huo utofauti. Kwa hiyo katika mipango umeuliza, mpango mmoja ni huo wa kushirikisha wananchi kwenye umiliki wa hii timu. Umiliki kwa maana ya kwamba wataona watoto wao, vijana wenzao wakicheza. Lakini la pili ni hiyo, tutaendelea kuzungumza nao hawa wananchi, na kwa sababu mimi kama mbunge ni wazi wameniamini, kwa hivyo wananisikiliza. Nitakavyokuwa mimi najihusisha sana na timu, na wao wataiamini zaidi. Kwa hiyo ili mimi nijishirikishe nayo ni pamoja na kuona mawazo ya wananchi wangu yanachukuliwa uzito, ili tuweze wote kwenda kwa pamoja na timu yetu ifanye vizuri. Na mimi naamini inaweza kufanya vizuri kama ilivyokuwa inafanya zamani mpaka ikaingia ligi kuu. Sisi kwa kweli hapa Mbeya mjini kama ulivyosema, michezo iko mingi. Hapa kuna mchezo wa draft, watu wanacheza vizuri sana. Kuna mchezo wa bao, watu wanacheza vizuri sana. Kuna netball, watu wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo iko michezo mingi ambayo tunatamani tuiendeleze na yani jamii ifahamu kwamba hata watoto wanaocheza michezo hii wanaweza kufanya vizuri katika maeneo ya michezo hiyo. Kwa hiyo kwa muktadha huo huo, hawa waliokuwa wanalalamika, labda niseme aina ya michezo ambayo walikuwa wanalalamika ni kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo. Lakini sasa wasiwe na wasiwasi, mbunge huyu anapenda michezo, na kwa hivyo michezo yote, mimi nacheza draft, bao niko katika harakati za kujifunza. Basket nayo naweza nikajifunza, lakini mimi nacheza netball. Kwa hiyo hii michezo yote tutajitahidi tuendeleze, na nyinyi ni mashahidi. Tulianza na football. Sasa football kwa maana ya mpira wa miguu, lakini pia mpira wa pete pia tunajishughulisha nao. Kwa hiyo tutawafikia tu mpira wa kikapu na hii michezo mingine pia. Kwa michezo yote tutaiwekea utaratibu mzuri ili watu waweze kuonesha vile vipaji vyao, na kama hivi ambavyo wametusaidia sana hawa vijana wetu ambao wametuletea kombe. Kwa hivyo ni heshima kwa mkoa wa Mbeya, lakini ni heshima kwa hapa Mbeya mjini, kwa sababu vijana wengi wanatokea hapa. Kwa muktadha huo, tutajitahidi kuendeleza sekta ya michezo ili watoto wetu wapate ajira kupitia michezo.